Vipi mzee?
Bwana, tunamshukuru Mungu tu.
Shwari.
Yeah, tuko sawa kabisa.
Naona mapokeo mtaani yamekuwa makubwa sana.
Yeah, kiukweli namshukuru Mungu pia na nawashukuru wananchi kwa mapokezi makubwa ambayo wamenipokea. Kwanza sikutegemea. Kwa kikubwa mimi nawashukuru sana kwa support yao na
Tulianza kwa mzao mzao, tulikuwa tumelenga kabisa pale tunaanza au yani hivyo.
sikuanza kwa mzaa, yani unajua tayari nipo under Dreamcash. Kwa hiyo ni watu ambao wana support muziki wangu, ni watu ambao wananiwezesha kuonyesha kipaji changu kwa jamii. Kwa hiyo hatukuanza mzaa, yani ni watu ambao wamejipanga kufanya na mimi kazi.
Zungumzia ngoma ambayo umetoa ya kwanza inaitwa Chuki. Chuki tumelenga kitu gani mtaani?
Chuki kwanza nilielezea mapenzi ambayo, yani nilielezea mapenzi ambayo jamii inayapitia, inayaishi kiufupi. Umeona? Kwa hiyo nilielezea namna ya mapenzi, yani mtu anaweza kukathirika kupitia mapenzi, yani mpenzi wako anaweza kukufanya usitamani chochote kile. Yani kwa sababu yake, kutokana na vitu ambavyo labda amekufanyia kwa wakati huo au kipindi cha nyuma, na kila ukijitahidi kuyasuluhisha, kila kitu kinaenda wrong.
Mzee mule tumeimba sana unajua. Kuna ukweli wote wa maisha yako ya kawaida na ngoma ambayo umeimba?
Mule hamna ukweli wowote kwa sababu unajua ukishakuwa msanii wewe ni kioo cha jamii, kwa hiyo lazima uwasilishe kitu ambacho jamii kinaishi.
Sawa, kitu gani ambacho kilikuhamasisha sana kuweza kuingia kabisa katika muziki?
Cha kwanza kabisa mimi sikuwa nafanya music, ila tu kuna mtu ambaye alikuwa ananivutia, sema kashatangulia mbele za haki. Yes, kusema kweli ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire sana, yani ukimwangalia voice yake, tone ile ilikuwa inanichanganya, alafu yani anajua kudadavua mapenzi. Kwa hiyo ukimsikiliza kitu ambacho anakiimba yani kinashawishi. Umeona, kwa ni mtu ambaye alikuwa namsikiliza, naelewa kitu ambacho anakifanya, lakini sikuwaza kwamba eti nitakuja kwenye music. Yes, mi dream yangu ilikuwa ni mpira. Yeah.
Wasanii ambao mnakuja kama nyie sasa hivi na mnazidi kufanya vizuri sana. Kuna wengine wao wanaamini sana katika masuala ya kiki, labda kwenye masuala ya uchawi. Wewe kwako unaipa asilimia ngapi?
Cha kwanza kabisa unajua vile unavyojichukulia wewe ndivyo watu watakavyokuchukulia. Umeona? Mimi naamini katika kipaji changu. Naamini kwamba mimi niko na talent, Mwenyezi Mungu kanijalia. Kwa mimi naona kipaji ni bora zaidi kuliko kiki. Yeah.
Unaambiaje washikaji ambao wanafanya kiki sasa? Wasanii ambao wanakuja kama hivyo, lakini wao kichwani kwao wanawaza kutegemea kiki, kutegemea uchawi.
Kila mtu ana mipango yake na kila mtu ana maono yake, yani vile anavyoona yeye kwamba mimi nikifanya kitu hiki kitanipeleka mjini, lakini kwa mimi naamini kipaji changu, wadau wanaweza kunipokea kupitia talent yangu.
Kazi yako imeonekana vipi? DM kwa watoto wazuri wa mama, unajua wapo, hiyo ni ukweli. Labda kuna wasanii gani au watu gani ambao tayari washa ku DM, lakini zipo kweli, si ndio?
Hicho ni kitu cha kawaida tu mjomba. Yes, ni kitu cha kawaida lakini yeah, ni mambo ya kawaida. Ukishakuwa msanii, kila mtu atajitokeza tu.
Na ni mastaa tayari wa kike wa Bongo Flava au Bongo Movie?
Wapo tu, lakini hamna bana.
Bongo Flava na Bongo Movie, si ndio?
Yeah, hamna. Ni wa kawaida tu.
Ila wapo.
Yeah.
Response yako inakuwa vipi?
Nini?
Response yako kwa kama watu ambao wanaku DM wanawake ambao wanakutaka kwa ajili ya kimapenzi.
Unajua cha kwanza kabisa uelewe kwamba hao wanaokutaka ndio watu ambao watasupport muziki wako. Kwa vile utakavyo react pale ndio watakavyokuchukulia wewe. Yes. Yani kuna namna tu ya kuwakataa, umeona? Yes, na kwenda nao sawa na wasichomoke kwenye reli, yani wanabaki pale pale. Yes, kuna jinsi ya kuwakataa na wakabaki pale pale wakasupport muziki wako na msio kwenye mahusiano.
Sio wote ambao watakusupport katika kazi unayofanya. Unakutana na comment ambayo inakukata, bwana platform hajui, anazingua, anabebwa. Alafu tena ni mshikaji wako karibu zaidi bwana, huyu ni mwanangu ananikanda hivi. Wewe unaijibu vipi hiyo comment au watu kama wa aina hiyo wewe unaishi nao vipi?
Mimi cha kwanza ni mambo ya kushukuru. Kwa mimi iwe baya liwe zuri waga nashukuru tu kwamba alhamdulillah, nashukuru. Vile ulivyoona wewe basi sawa, pengine kwa upande wako ni sawa, lakini kwangu mimi namwachia Allah. Yeah.
Kuna mashabiki zako wengine wanajua platform kaibuka tu, hatujui katokea wapi, yaani kaibuka kama mzimu fulani. Nataka kufahamu kwa platform katokea wapi, mishi zake zilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi kafika na zidi kutamba zaidi.
Cha kwanza kabisa mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Yeah, nimezaliwa pale, nimekuwa pale, nimesomea pale. Yeah, mpaka kufikia umri hivi wa kuanza kujitafuta mwenyewe. Kwa ilikuwa 2013 nadhani mwaka unaanza ule ndo niliingia mjini hapa.
Dar es Salaam.
Yeah. Lakini kipindi hicho tayari nilikuwa nafanya zile hustle kwa mtaani kule. So unajua, lakini una beep beep yani. Yeah.
Pengine umeingia Dar es Salaam, ni msanii gani ambaye ulikuwa unamfocus bwana huyu jamaa nikimcontact hivi nahitaji msaada wake, ni msanii gani mkubwa mkubwa ambaye unakumbuka mpaka leo na labda majibu ambayo aliwahi kukujibu ambayo yalikukata ambayo labda alikuwa ni mazuri?
Cha kwanza kabisa wakati nakuja Dar, sikuwa najiwekea 100% kwamba eti mimi nitafanya music, nilikuwa na focus kwenye mpira. Yes, mpira ndio kitu ambacho kilikuwa yani kimenitoa kule mpaka kuja hapa. Nakumbuka yani kitu kilichotokea ndo kilinifanya niache mpira nikahamia huku. Yeah, niliumia kwenye mguuni. Yes, nilipata shock kwenye mguu, ndo hapo hapo mpira nikaacha kabisa. Yeah.
Unahisi ni msanii gani ambaye yupo katika ramani na unahisi ni ramani yangu kabisa au hii ni nafasi yangu kabisa, nikisimama vizuri mimi namtoa hapa? Ni msanii gani ambaye unahisi yupo katika stage hiyo?
Cha kwanza naheshimu, unajua? Yaani mpaka pale mtu alipofika naheshimu. You know, kwa hiyo naamini hapo alipofika yeye ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Msanii gani?
Ni wengi. Yes, ni wengi. Yeah, ni wengi. Yaani mpaka hapo alipofika ni Mwenyezi Mungu ndo kawafikisha. Kwa hiyo naamini mimi pia kuna nafasi yangu nitawekwa kati ya wale. Yes. Yeah.
Wasanii wanaingia katika lebo, upo katika lebo gani mpaka sasa hivi?
Yeah, mimi sipo rebel. Yeah. Yeah.
Unasimama kama solo artist. Changamoto ambazo unazipata kama solo artist na kile gani ambacho kinakukwaza sana ukiwa kama solo artist?
Nadhani kwa sasa hivi mimi sioni changamoto.
Pesa zipo kwa hiyo mwanangu.
Nini?
Pesa zipo.
Ah, pesa si yani no, yani unazungumzia ni mimi na uongozi wangu ama changamoto zangu mimi.
Kuna changamoto kubwa ya msanii ambaye anakuja ni pesa. Yaani management ambayo inakusimamia wewe kama platform ipo au haipo, na labda kama ipo na kama haipo ni changamoto zipi ambazo unazipitia sana?
Mimi naamini ni katika tu masuala labda ya upande wa project. Yeah, pale inapofikia wakati wa kuachia project.
Inakuwa zinabanwa sana bwana.
Azibanu, yani wanaachia kwa wakati.
Okay baba.
Yani pale sasa bwana tuachie hii, kule tuachie hii.
Kuna kazi nyingi sana kali.
Yeah, tuachie hii kule tuachie hii. Hapo sasa ndo mtihani. Kwa hiyo inabidi tu unasikiliza wengi, masikio ya wengi. Okay bwana tu unasikiliza upande upi umekubali hivi basi sawa unakubaliana nao. Kwa sababu hata Chuki haikuwa project yangu ya kwanza kuipoint kutoa. Mimi tayari nilikuwa nimeassume kwamba nikitoa project hii ndio ifuate Chuki, ifuate Naogopa.
Wanasema kwamba zimevuja hizo. Lakini pia hata nini muundo wake wa kutolewa ile ngoma ilikuja kwa kuzuka sana.
Yeah.
Sawa, lakini katika jinsi ulivyotoa ile ngoma wanasema kwamba ulimwiga Marioo mtindo ambao umetoa ule. Una lipi la kuzungumzia hapo? Maana ndo comment ambazo zipo bwana. Da, mbona kafanya kama Marioo? Na creativity kwa platform kaifanya au establish.
Okay. Cha kwanza kabisa nakumbuka hata kuna interview nilishawahi kufanya nikasema kwamba simfahamu Marioo, lakini sikumaanisha kwamba eti simjui. Namjua, natambua uwezo wake, naelewa experience alionayo kwenye music na naheshimu pia mchango wake kwenye sanaa. Lakini unajua inapotokea nafasi ya kumzungumzia mtu alafu hauna ridhaa yake, huwezi ukamzungumzia chochote. Umeona? Lakini naamini kwa watu labda wenye uelewa walinielewa kwamba bwana mdogo alikuwa anakwepa hili, lakini sio mbaya kufananishwa, umeona? Kwa sababu kila mtu ana vile jinsi anavyoona, ana maono yake, naweza kusema. Kwa Marioo ni mkubwa, you know, ni mkubwa na sikatai amenizidi kila kitu, lakini naamini kwamba yeye tu alipata nafasi ya kuwahi kuchomoka. Umeona? Kwa hiyo mimi kufuatia ndo watu wanaona kama namkopi namuiga.
Na mtindo ule ule.
Nadhani next project watu ndo watashangaa.
Mapokezi yamekuwa makubwa sana. Sasa hivi pia tumetoa ngoma nyingine inaitwa Naogopa.
Yeah.
Kitu gani ambacho tumelenga kwenye Naogopa hapo?
Kwanza kabisa tulikuwa tuiachie after Ramadan, lakini ukiangalia ndo tayari niliachia Chuki ilikuwa ina mwezi mmoja. Kwa sikutaka kuwakata watu masikioni mwao. Nilitaka waendelee kunisikiliza kwa kipindi hiki hiki ambacho watu wapo makarantini huko nini. Yeah, kwa haikuwa project ambayo tulitaka kuiachia hapa kati, lakini ilitubidi kwa sababu Chuki ilikuwa ishakaa mwezi mmoja. Yes, kwa niliongea na uongozi kwamba inabidi watu waendelee kumsikiliza platform na wamzoee na wamjue. Kwa naogopa pia katika namna ambayo naweza kuidadavua nilikuwa ni msichana ambaye nipo naye katika mahusiano yangu, lakini mimi hali yangu ni ngumu kidogo na yeye kidogo kwa wako safi. Yeah, kwa tunaweza tukasema kama mtoto wa kishua. Yeah, kwa ameingia kwa mchezi boti, alafu mwana ndo vile tena mimi sina vyangu. Yeah, kwa namuuliza, namwambia mwisho wa siku ukiniacha, yani usije ukaja kuniacha mwenzako. Nadhani unajua zile sekeseke za mtaani, wana wakijua jamaa yuko na mtoto wa kishua, alafu mwisho wa siku umebwagwa, uone hizo dongo zake mtaani. Kwa hiyo namwambia naogopa, yani naogopa siku ukija kunibwaga, sijui nini kitatokea. Yeah.
Chuki ina viewers wangapi kwenye upande wako wa YouTube platform?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu sio kitu rahisi, yani unajua kwa upcoming kama mimi, ina viewers 48,000 mpaka sasa. Yes, ina mwezi mmoja. Yeah, na hiyo ni Chuki Lyrics na Chuki official video ina viewers kitu kama 21,000 hivi nadhani. Yeah.
Hivi mpaka kwa hatua hii ambayo umefika sasa hivi, ni washikaji gani ambao hauwezi kulala nao kabisa kokote unakoenda?
Mi wote ni wangu.
Hata masnitch wa kwako.
Ya wote. Nimeyanao kwa viganja vyangu viwili, yote sawa, siwezi ng'ang'ana na pendo, unione chawa. Yeah. Mapenzi pipi wanashare, siku hizi kuna tena kupendana, na hata ukikaza utalegeza wewe, na mwisho siku mtabwagana. Sitaki kuamini mapenzi upofu, maana kwingine nitapenda, ajapo na moyo uliupa makovu, hadi na nuru ikazima. Sitaki kuamini mapenzi upofu, maana kwingine nitapenda. Yeah.